Sijali sasa, unajua lazima ujue hiki mwanangu, sijali huyu sijui nani ama huyu upande wa pili, si umeelewa msamiati?
Wanajua wao.
Upande wa tatu huyu au mimi mseme, mimi nachojua tu naipendaga hii.
Yeah. No,
Yes, zipo na wasanii wanajitahidi, wanafanya nyimbo nzuri sana.
Alright.
Shout out kwao, na respect kwa kila msanii, right.
Alright. Sawa. So tumeona hivi karibuni challenges zimekuwa nyingi sana kwenye rap music na wanaofanya sio tena rappers, kuna comedian na content creators. Kwa mfano pia jana tumeona Ally Kamwe bwana ameachia, amefanya mziki wake.
Ali Yanga, maana ukisema Ali Kamwe weke Yanga mpaka ame ndo aje Yanga, lakini ehe, wasema
Ally Kamwe wa Yanga. Yuko Yanga bado. Ametoa ngoma.
Yanga.
Yanga, kasema mpumbavu.
Ametoa ngoma akisema kwamba amekuja kuikomboa hip hop.
Ah, mpumbavu hata usimalizie. Ah, mpumbavu tu. Ali bwana, tuache bwana, weka na Yanga na mziki na mpira na nini na nini, huku mziki tuache.
Okay.
Ah, yani ji balance. Ila ukiona Ally Kamwe anataka mziki, sasa wewe kata mpira, kumbe sio kweli. Ama nimekosea?
Kweli, kweli.
Kumbe hata mpira sio kweli.
Sio.
Kumbe unataka tu star. Ah, mpumbavu tu, Ally Kamwe mpumbavu tu. Kama kaja mziki, ah, mwenda wazimu tu. Mimi Ally Kamwe mshikaji wangu.
Inawezekana labda anachangamsha game.
No, inawezekana vipi wewe babu? No, Ally Kamwe abaki mpira. Ashindane na watu wa mpira.
Na kuna huyu Esma pamoja na Mama Chanja wachekeshaji.
Sio juu yao, hao samani. Hao sio juu. Ally Kamwe namjua. Bwana sikiza. Mpira. Baki mpira. Ukija hapo tuadisie mpira. Mzize kafanyaje? Nani? Sawa bwana. Sisi, usituambie mambo sio Ally Kamwe unataka mziki. Ah, mpumbavu nini? Kumbe unataka ustaa basi. Wewe hutaki tena mpira. Mpira only. Naomba nimwambie leo today. Itabaki hii history.
Yeah.
Baki na no mziki.
Mpira.
Kama vile nani yule nani blaza yetu nani mzungu.
Haji Manara.
Acha kwambia naimba. Sasa wewe mjinga nini?
Okay, sasa Chidi, mara baada
Una akili. Ah, una akili. Wewe mnaendaje? Wewe unaondoka? Eh?
Rita.
Okay. Ah, umeelewa hapo changu?
ya point yako tumeelewa vizuri kabisa.
Ally Kamwe abaki
Abaki
Msikilize kwanza
mpira.
kwenye mpira.
Chidi, msikilize Chidi
Sikiza, no, bora. Ally Kamwe abaki,
kwenye mpira.
Nilikwambia Dr.
sio wewe tuambie unaimba mziki unatuchanganya na wewe vipi?
Pupu.
Basi huko mpira wewe. Mpira mpira. Baki huko.
Yeah.
Watu wasemaga Alikiba acheza mpira, achezaji bwana wewe.
Alisajiliwa kabisa kwenye ligi.
Na mimi cheza na nacheza mpira pia. Vipi na mimi niseme ni vipi? Tena mimi mchezaji uliko tayari.
Ah?
Ala, mimi mchezaji. Lakini Ali anafanya mazoezi kila siku.
Okay.
Umenielewa? Ali kwa hata imba yake ndio maana pia anaimba sana. Kwanza anaimba sana. Alafu pia anafanya mazoezi kila siku.
Okay.
Umeelewa? Lakini usiambie Ally Kamwe sasa hivi eti uniamini jibu hapa eti Ally Kamwe, mimi sasa wakichaa Ally Kamwe kama nani? Mimi nikani mzungumzie Ally Kamwe hapa. Sababu Ally Kamwe tuzungumzie mpira. Yanga vipi? Nani?
Pacome vipi?
Achana Pacome. Sasa hivi naona Pacome watu wa nani? Nani? Max Nzengeli vipi?
Vipi?
Jobu vipi?
Vipi?
Kapona hajapona?
Nakuwaje?
Vipi timu yetu? Cause mi Yanga, I'm sorry, lakini mimi Simba wa mashabiki zangu. Cause naipenda pia Simba.
Okay. Okay.
Lakini mi Yanga, right? Bwana aliongea mpira, la sivyo yule bwana mkubwa nani?
Haji Manara.
Atakuzingua. Kwa sababu Haji anajua mpira sana.
Yeah, of course. Sasa
Sio kwamba eti ngoja ngoja. Sio kwamba Haji eti yeye ndo mamjuaji. Anajua stori ya mpira.
Okay.
Unadhani ni bora zaidi kwenye masuala ya usemaji?
Haji Manara. Haji Manara. Oh yeah, kabisa. Respect kwake. Hizi mpira tutadanganya baba. Haji anaujua. Kama vile mimi niseme sasa hivi najua mpira, naona uliuanzia wapi? Haji anaujua, aliuanzia nyuma.
Kwa Haji anachokisema
Anakifahamu.
Anapewa heshima yake kweli kama legend ambaye unaona kwenye masuala ya usemaji
anakifahamu. No, anastahiki Haji Manara kabisa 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 kabisa. Uongo, mambo ya mpira si uongo kweli, ni mpira. Tena mimi nilikuwa nahisi kwa sababu ni diwani, sikupenda Haji awe naongea mambo ya mpira nao, angebaki kuwa diwani.
Ah, okay. Diwani.
Kwa maana Kariakoo bwana, hapa mtaa huu sitaki malori yapite, nataka hapa njia hii bwana, nataka hapa, sikizeni hapa, hii ovunjeni hii maduka yote, wekeni hapa bo, yani yange kwa bize. Sasa namshangaa, lakini kakaangu pia naye mpira wa nini tena?
Okay.
Baba diwani baba.
Okay.
Nielewe, umeelewa point yangu?
Nakupata.
Baba diwani. Hemu achana, yani onesha kwamba sasa nimeacha sijui Ally Kamwe na nani nani huko, right?
Ningewaachia sasa kina Ally Kamwe na Ahmed Ally.
Afu baki bwana vunja hapa.
Ambaye anatusikiliza kwa sasa anatamani kufahamu baada ya hapa sasa Chidi Benz kitu gani ambacho kitafuata? Takuwa ni back to back au kuna mipango gani mingine pamoja na management yako?
Mungu anajali. Yeah, so management. Samani.
Timu yako ambayo unafanya nayo kazi.
Yes, team.
Yes.
Yes, vijana wangu. Sina management.
Okay.
Wao natamani wana management.
Yeah, mi binafsi natamani. We
Sasa ningekuwa na management si hapa nyuma kaa tuna mameno.
bodyguard.
Mameno.
Kama Lunya fulani hivi.
Watamba nani?
Lunya.
Ngoja nani?
Kama Lunya fulani hivi mbuzi.
Ndo nini huyo? Acha kunitajia watoto wadogo. Umesikia yani watu wamemamea. Lakini huyu na
Chidi si kijana wako lakini
Rashidi.
nasema brother Chidi, yani Lunya si kijana wako kabisa.
Yeah, but sasa hahusiani na anachokisema mimi hapa.
Inaonekana kama vile okay.
Aingiani, why unamuingiza? Kwa vipi wanaingizia? Basi nitajie na Inspector Alun nana, nitajie na watu wengine. Why unamtajia huyo? Nitajie na One Incredible. Nitajie basi sasa watu wengi sasa. No. Sina noma naye. But ahusiki na hapa.
All right.
Leo nimeleta mchaka yangu mimi.
Mchaka.
Na bahati nzuri au bahati mbaya,
Msamiati in the building.
come on, nyinyi mnachukuliaje?
You're a king, my brother.
Kubwa sana hii.
Hapo hata sikatokea wapi? Hata sijui yani.
Yeah.
Wewe unaweza kuleta. Usicheke, mimi sicheki. Unaweza kuleta hapa.
Ilibidi nifike baada ya simu kuwa zimeita. Muhimu.
Okay.
Right.
Ngoja.
Unataka kuongea?
Sitaki aongee, mimi naongea na wewe.
Yeah.
Okay, kwa nini umekuja?
Kwanza ilikuwa lazima nikuone, nilikuwa na ratiba ya kukuona na kuwa nafasi kwamba unafika hapa ilikuwa lazima pia nifike. Ni wewe muda wote, muda wote ambapo kwa namna ambapo umeishi na mimi, lazima kwa namna yote ambapo mimi nitakuwepo.
Kwenye mic hapo.
Kuna okay, mimi ndo mtangazaji.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna zuri gani unalijua wewe kuhusu mimi? Unacheka vipi wewe sicheki?
Sijui mazuri ambayo amefanyiwa watu wengine, lakini najua mazuri ambayo ametokea kwangu mimi. Simuona mimi mpaka nimepata mziki ambao nimeupata, imekuwa noma kabisa. Nimeweza kuunlock power zangu au sehemu ambazo nilikuwa siwezi kuunlock, ilikuwa ni matokeo ya mimi na wewe kuongea, ndio tumefanya hata mziki ambao tumeufanya, mafanikio ambayo tumeyafanya.
Okay.
Kwa hiyo
Oh, sawa sana. Wewe jina lako unaitwa nani?
Mwasalemba.
No, jina lako la usanii ambalo tunalijua sisi unaitwa nani?
Marafyale Msamiati.
Msamiati. Okay. Ngoja niachie nicheze naye.
Mtangazaji na msanii wanaongea. Unaweza ukacheza nao dakika moja hiyo Chidi?
Sikiliza. Ndio ya mwisho.
All right.
Sasa unawaambiaje watu leo kuhusu mimi naitwa Msamiati, kama mliwahi kuniona au kama wachache mliniona?
Yeah.
Sasa leo narudia tena nikiwa hapa ambako ni pakubwa kuliko sehemu yoyote, na kuambieni mimi naitwa Msamiati, unawaambiaje?
Ukomenye shish ndaga mwendaga ya bandu bakyala wekangi kama saizi hapo tayari kila mmoja ameshajua he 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 Mbeya inaongea pale jojoane jula jo msamiati huyo na ni mtoto wa Mungu, na wote utaratibu wanaelewa. Na nipo sehemu hii ambayo naongea na Tanzania nzima, kila mmoja ananiangalia, hakuna namna nyingine, hamna namna nzuri ambayo unaweza ukanijua zaidi ya kunijulia kutoka hapa nilipo na watu ambao niko nao. Inaonyesha kuhusu mimi na inaonyesha kuhusu mahusiano yangu. Ndaga mwendaga fija.
Nitakupiga wewe.
Bana King Kong.
Tumalize.
Asante sana King Kong.
Kajielezea kamaliza.
Eh.
Wala tusingempa nafasi hii.
Bana noma. Steve International inabidi uje upige mziki wa King Kong tuisikilize, lakini real quick wakati DJ anakuja.
Yeah, mtaka mtaka.
Chidi, unadhani ni wakati sahihi sasa na wewe kupata stage ile ya Bongo Flava Honors ambayo Sugu anaifanya?
Respect kwa brother yangu Joseph Mbilinyi, hiyo miaka yote siku zote namheshimu, lakini nafikiri muda wangu bado. Kaniambia bwana we, unajua Joseph Mbilinyi, unajua hivi, unajua wewe nilikuwa nakutafuta sana alafu ulikuwa una simu.
Okay.
Yaani Joseph unaongea, yaani brother yetu unaongelea hapo hapo. Ababa kwenyewe. Hivi unajua wewe ilikuwa tumalize hili swala muda, lakini sasa ulikuwa una simu. Mimi siwezi na kweli kwa sina simu.
Okay.
Kweli.
All right.
Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo wewe ulikuwa unaambia timu yangu. Sasa boya chini tukimweka Jumamosi pale tunampataje?
Noma sana Chidi Benz, asante sana kwa kuja, tunapotambulisha ngoma.
Umetaka jibu lako?
Yeah.
No, kwa brother Sugu lazima tumjibu baba.
All right.
Lakini I love him, nampenda sana. Ila ananiambia tu bwana, wewe ndo Dar es Salaam sasa unanitesa wewe. Sasa Dar es Salaam gani una hata simu?
Ambayo Chidi Benz hayupo.
Una hata simu.
Hapo mpaka choo hapo. Sasa Dar es Salaam gani una hata simu bwana? Maana nilikuwa sasa nikisema tutakupataje?
Na kwa changamoto kidogo.
Ila iko siku yako. Kwa mimi naamini iko siku yako. Alafu kingine ambacho hamjui,
Mhm.
wale honors, mimi sijafikia hilo unajua.
Mm.
Ya, kweli. Kwa nikipewa manake tu tunakupa. Wanasemaga wewe mdogo wetu ulitokeaga mwisho. Yaani wewe my brother wenyewe.
Mm.
Wanasemaga wewe ulichomokeaga hapa. Au vipi bwana? Ushaelewa? Yaani wewe ulitokaga kwa mwisho. Sisi tusha afu tukaona Chidi. Kwa ukachomokaga. Na ni kweli hawakosei.
Yeah.
Samahani, naomba nitoe maoni. Ni kweli.
Mm.
Ya, yani mimi sio Luteni Kalama, mimi sio Inspector Ano, sio Juma Nature.
Mm. Sio Inspector Haroun, sio Juma Nature, sio KR Mula.
So yes, that's au umeelewa. Ila nikachomokeaga shwa. Afu mchizi Mox pia ananiambia unajua wewe ulichomoka yani. Unajua Mox, wewe ulichomoka tu yani.
Mm.
All right.
Sisi ndo tunakuangalia. Kwa hiyo I'm a brother ambaye nilichomokea hapo, but sio hona. Kwa hiyo akiamua kaka yangu Joseph Mbilinyi, nampenda sana, Sugu nampenda sana, namheshimu sana.
Okay.
Yule sasa usipompenda utampenda nani? Mimi nampenda yule, nampenda Balozi, nampenda Professor J, nampenda yani, umeelewa? Yani kuna watu nawapenda, nampenda Solo Thang, Ulama.
Yeah, ulamaa.
So umeelewa? Kwa hiyo kuna hao watu nawapenda. So huwezi kuniambia eti Chidi akapiga show pale. Si mnanielewa? Unajua watu wengi wanaulizaga, kwani Chidi? Chidi pale sio. Ila nikiamua akitaka mwenyewe Joseph, taweza Chidi choo pige.
Asante sana Chidi Benz. Hapo tumekupata kwa sababu ya time na nini, sina kushukuru sana kwa muda wako mzee.
Umeelewa nao point?
Next time tutapiga story nyingi zaidi. You are a king, my brother.
Sina ukingi.